Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Karibu tupate kuangazia takwimu rasmi za dakika 90 za mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya JKT Tanzania. Nafikiri moja ya sababu ambayo ilifanya JKT Tanzania kuchagua vita yao vizuri, kuzuia zaidi kutafuta alama moja ni kwa sababu ya moja, utulivu akiwa na mpira mguuni Hamza, maana yake ngumu sana kufanya pressing dhidi yake. Mbili, recovery runs za nguvu sana Maloni, maana yake hata counter attacks zote zinakufa kirahisi sana. Hasa kipindi cha pili iliwapa tabu sana kutoka nyuma kusogea mbele kwenye zoni ya Simba. Simba Sports Club mara zote shabaha yao ni kupata space nyuma ya kiungo cha JKT Tanzania. Awesu Chasambi, Mpanzu wote wanatafuta space eneo hilo na kuachia mapana fullbacks wote wa Simba zumuni moja kupata mpira maeneo hayo, maana yake unakuwa karibu sana na goli kwa ajili ya pasi ya mwisho na kushuti. Mbili, unakuwa na idadi kubwa ya wachezaji katika mita 25 za mwisho langoni mwa JKT Tanzania. Tatu, lakini wanakuwa karibu karibu sana kiasi kwamba wakipoteza mpira inakuwa rahisi kuweka presha kwenye mpira na kudumisha mashambulizi, hasa hata alipoingia Ahoua na Mutale. Nafikiri njia pekee ya JKT Tanzania kufunga goli ni kupitia counter attacks au turnovers, kupora mipira haraka, ila ili kufanikiwa hivyo inakupasa moja, wachezaji wako wawe wazuri kwenye pasi, hasa pasi ya kwanza baada ya kupora mpira. Mbili, lunazo wazuri hapa hawakuwa nao wazuri sana. Baada ya JKT Tanzania kufanya ile setup yake, ilibaki kwa Simba kuwa na subira, movement sahihi, fanya mpira utembee haraka sana. Na moja la kosa ambalo JKT walifanya small details ni mara kadhaa kumpa muda na nafasi Ahoua akiwa na mpira kuchagua pasi zake bila pressure. Mwisho moja, lansi za Kapombe kila wakati bila kuchoka, ule upande anakifikirisha sana. Mbili, Kaparata na Soro Ndemla kwenye kiungo hawakucheza na hofu, walicheza kwa kujiamini, wanaweza, yani maua yao wapewe. Tatu, Maloni recovery lance zake nguvu zinaipa Simba msingi mzuri sana. Shida huwa anakuwa na zile nyakati za kujisahau na leo hazikuwepo. Nne, Katanga na Nangu maua yake apewe, box defending amefanya vizuri. Tano, Ngoma passing game amefanya vizuri, maua yake apewe. Sita, Yakobo Ali very good performance, kacheza kwa mamlaka sana, kila kitu sahihi, kafanya ile penalty huwezi kudaka, yani maua yake apewe, big up sana. Dakika 90 za mchezo zinaenda kumalizika, Simba Sports Club dhidi ya JKT Tanzania, Simba goli 1, JKT Tanzania 0. Dakika 90 za mchezo zimemalizika. Kwenye mbio za kuwania ubingwa ligi kuu NBC Premier League mpaka sasa hivi Simba Sports Club wao ndio wanaongoza ligi wakiwa na pointi zao 37. Wao wana pointi zao 37, huku mpinzani wao Yanga Sports Club mtani wao akiwa na pointi zake 33. Je, unadhani kwa mwendo huu Simba wanaweza katoa ubingwa ligi kuu NBC Premier League au hawawezi? Tutumie maoni yako hapo, tudondoshe komenti yako nasi tutakufanya tuipitia na
tutakujibu.